Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana nukuu chache nilizozipitia, nimejaliwa kupata muhimu saba ya ndoa, lakini sawa na muda nitaelezea kwa upana muhimu mmoja tu wa ndoa ambao ni kupata kizazi chema. Umuhimu huu ameuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 4, Sura An-Nisa, aya ya 2, anasema wabatha minhuma rijalan kathiran wan nisaa, yaani na kutoka katika nafsi hizo mbili akaeneza wanawake wengi, wanaume wengi na wanawake. Tukiangalia aya hii, ndiyo maana ikawa ni hotuba mojawapo katika nikaa, hotuba ya ndoa. Kupitia ndoa pekee ndio tunaweza kupata watoto wengi ambao ndio kizazi chema. Watoto wote wanaopatikana nje ya ndoa si kizazi chema, kwa sababu wameitwa waladu zina, watoto wa zinaa. Hadhrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Hadhrat Ma'aqil bin Yasar anasema, tazawwaju alwududa alwuluda fa inni mukathirun bikum alumama, yani waoeni wanawake wenye kupenda sana na wenye kuzaa sana, kwani nitaona fahari ya wengi wenu juu ya nyumati zinginezo. Abu Daud. Hapa bado tunaendelea kuona kuwa umuhimu mkubwa wa ndoa ni kupata kizazi chema. Pia Masihi aliahidiwa alayhi salatu wassalam ametuelezea kwamba kuna umuhimu mitatu mikubwa ya ndoa. Moja kati ya muhimu hizo ni kupata kizazi chema. Hii tunaweza kupata katika hotuba ya Ijumaa aliyoitoa Hadhrat Masrur ayyadahullah ta'ala Nasr Aziz ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2017. Bado tunaendelea kuona kwamba mpango wa Wakfu Nao alioanzisha Hadhrat Khalifa wa 4 alisema kwamba kama Tanzania inabidi tuwe na wakfu nao 1000, lakini mpaka sasa wapo tu wakfu nao 130. Je, tunaweza kufikiaje jambo hili? Ni kwa kuweza kuoa tu. Tukioa tutapata kizazi chema ambacho ndiyo kitakachoitumikia jamaati na dini. Kwa hiyo kama sisi kudamu kwa umri wetu ndio tunatakiwa tuoe na tuhakikishe kwamba tunaweza kupata watoto ambao watoto hawa watakuwa ni wakfu nao. Kuna umuhimu mwingine kama vile tunaweza kulijenga taifa. Pia tukioa tunapata uchamungu, tukioa tunajiepusha na zinaa na umuhimu mwingine. Kwa hiyo kama kudamu ni lazima tuhakikishe kwamba tunatimiza ibada hii. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.